Mungu anataka toba. Maisha yako yote unavyoishi kila siku yanampendeza Mungu ama unajipendeza mwenyewe? Kitabu cha Mathayo, Mathayo 4 mstari wake ni wa 17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri. Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza kuhubiri aliwaambia watu wageuke kwa njia zao mbaya, umalaya, kiburi, kijicho, ulevi, uzushi, usna. Yesu alisema geuka kwa njia mbaya, na kama utageuka, alisema kwa Luka, na anasema Luka 13 mstari wa 3, tusipotubu, tusipogeuka kwa njia mbaya tutaangamia. Yesu akaenda msalabani akamwaga damu yake ili dhambi zako ziondolewe. Mathayo 26:28. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anataka mwanadamu ageuke kwa njia mbaya. Mungu haipendi njia mbaya. Mungu hapendezwi na chochote kile ambacho mwanadamu anakitenda kinyume na amri zake. Unafikiria nini usiku wa leo? Kitabu ni Luka 13, Luka 13 mstari wake ni wa 3. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu, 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 nyinyi nyote, nyinyi nyote, nyinyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Yesu anasema usipotubu, usipogeuka kwa njia mbaya utaangamia. Usipogeuka kwa uzinzi, usherati, hasira, faraka, fitina, uzushi, mipango ya kando, waganga. Yesu anasema utaangamia, utaangamia usipogeuka kwa njia mbaya. Yesu anakuhakikishia utaangamia. Dhambi haingii mbinguni. Mungu hapendezwi. Mungu hapendezwi na njia mbaya. Mungu hapendezwi na njia mbaya. Lazima ukiri, lazima uiwache.
Mungu anataka toba, tutubu, geuke kutoka kwa njia mbaya. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel 18:30 inasema mwache dhambi.